Tisona, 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 tisona.
Wabarakatuh.
Unataka
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subulallah, amma ba'd.
we Nabil, leta maji maji,
Baada ya kusikia matangazo, basi imebaki jambo la dua, kisha turudi katika shughuli zetu za ujenzi wa taifa na kutafuta maisha yetu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fa idha qudiyati salatu fantashiru wabtaghu min fadlillah, mkimaliza kuswali tawanyikeni mkatafute riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
leta na lingine, leta mawili.
Lakini kama kawaida, kabla ya hayo huwa tunapenda kuchangia mafuhumu tuliyopata katika hutuba ambayo ndio jambo kubwa ya mkusanyiko ya swala ya Ijumaa. Uislamu umeweka siku ya Ijumaa swala ya dhuhuri ni rakaa mbili, wakati siku nyingine swala ya dhuhuri ni rakaa nne, lakini siku ya Ijumaa ni rakaa mbili. Zile mbili zingine ziko wapi? Ni hizi hutuba. Niseme kabisa, ukikosa hutuba pasi na sababu ya msingi, ukajichelewesha, ukaja kuswali rakaa mbili, Ijumaa hujapata. Nimenyamaa. Na wengi nawaona huwa wanakuja msikitini baada ya kuwa imamu anakaribia kumaliza hutuba ya pili, ndio wanakimbia. Makosa. Inatakiwa ukisikia ile adhana ya pili utoke mbio ulipo, na uzuri ikukute ile adhana ya pili ushafika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuja siku ya Ijumaa katika saa la mwanzo, saa yani mapema, ni sawa sawa na mtu alotoa sadaka ya ngamia. Atakayekuja saa la pili ni sawa sawa na mtu aliotoa ng'ombe. Saa la tatu ni sawa sawa na mtu aliotoa mbuzi au kondoo. Saa la nne ni sawa sawa na aliotoa kuku. Saa la tano ni sawa sawa na mtu aliotoa yai. Akija saa la sita nothing, hakupata kitu. Wengi tunakuja saa la tisa, sio la sita. Haya tuyaseme mapema, na ndio mambo ya kuambiwa watu kila siku ili wajijenge, waujenge Uislamu wao, na wala sio yale ya kugombana gombana yale. Haya ni hakika, wote wanakubaliana. Ijumaa tangu umeswali alfajiri, jihakikishe unajipanga kwa ajili ya Ijumaa. Mimi sio mtu wa zamani sana, nipo hapa ulimwenguni sasa na miaka kama 50 na kitu tu, 57, 56, lakini sio mkubwa, ila nina karne moja na miaka kidogo mbele. Huko nyuma nilikuwa naona mimi hapa hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 kanzu za wazee nyeupe zinakimbilia msikiti wa Kitumbini. Wakati ule Dar es Salaam misikiti ya Ijumaa sio mengi. Kitumbini sawa sawa, huku kote huku msikiti wa Ijumaa ilikuwa mmoja tu, Mwembe Chai. Ukikosa uende Msasani. Umeona kama hiyo zamani, kabla ijaanza hii misikiti mingi ya kila msikiti Ijumaa, na sijui imetoka wapi. Haya, Mungu atusamehe. Inatakiwa mji mzima Ijumaa iwe moja tu, kwa sababu watu wale wote wa mji ule Waislamu wapate kupanga mambo yao, wasikie viongozi wao wa dini siku ile wanawaambia nini. Leo tumeshindikana hilo. Hapa hapa Magomeni, ngoja ni hesabu Ijumaa za Magomeni. Hapa kuna Ijumaa, Kionga kuna Ijumaa, Nuru kuna Ijumaa, Mwenye Mkuu kuna Ijumaa, Fatihi kuna Ijumaa, Uhudi kuna Ijumaa, Mji Mkuu nimetaja, Kisumu kuna Ijumaa, Mwembe Chai kuna Ijumaa, hapo bondeni, hapo nyuma, na kila watu wanasema yao. Huku wanazungumzia mikeka, wale kule wanazungumzia mayai, hawa huku wanazungumzia ndevu, hawa huku wanazungumzia kutingisha kidole, hawa huku hii tumetoka Ijumaa tunaondoka na kauli nyingi, kama alivyosema mwenye kusema kathratu duyuki fasadu laili, jogoo wakiwa wengi basi alfajiri na usiku unaharibika. Kathratu duyuki fasadu laili, maanake mmoja anatoka tu jogoo anaweka saa 2 usiku ili awawai wenziwe, saa 2. Mwingine sasa huyu jana kaweka saa 2, mimi namwahi saa 1 asubuhi. Yaani baada ya magharibi mnasikia kitu huko. Ndio sasa kathratu duyuki fasadu laili, sio hivyo. Sasa basi, pamoja na hivyo, kwanza nimesema sio hivyo. Pamoja na hivyo, tutamakani kuzisikiliza hizo hizo hutuba mbalimbali, tusizidharau hizo hizo hutuba mbalimbali. Ma la yudraku kullu la yutraku qallu, lisilopatikana lote kwa ukubwa wake, basi uchache wake usiachwe. Leo nasema kama kiongozi, siku nyingine wanajisahau sahau, Leo nasema kama kiongozi, si shehe mkoa mie au sio? Mimi nasahau kweli kweli. Basi nasema kama shehe wa mkoa. Sasa tujitahidini, kama hatuwezi Dar es Salaam nzima kuwa na hutuba, basi hizo hizo nyingi pia tuzihudhurie. Kipande hicho bana kichukue vizuri kabisa. Tatizo lenyewe wenyewe mnachukua vile vipande vya vichekesho tu, lakini vipande vya kweli vya ilmu nyie watu wa kamera mchukui. Mmeelewa nyie? Wewe mwenye fulana nyeusi na Abu, kuna vipande vizuri kama hivi, baada ya kuwamwagia watu huko, unachukua vipande vya watu wanaiba viatu. Naonekana si wezi wa viatu wote. Kumbe ile naelezea mambo yanatoka huko mbele na kuja kubwagiza kwenye viatu. Hili naongea kama kiongozi. Ikiwa hatuwezi Dar es Salaam yote kuwa na hutuba moja, ni lazima tuwe na hutuba nyingi. Kama kiongozi wenu nawaambia, basi hizo hizo nyingi tusizidharau. Kuja msikitini mapema ni wajibu. Ukae ukimsikiza khatibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha uswali naye rakaa mbili. Tuseme ni inshallah, na hiyo ifike mbali bwana. Ikiwa hatuwezi kutuba moja, mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kaswali mpaka kamaliza Madina. Misikiti iko mingi, lakini kutuba ilikuwa hii. Na wakati wa Saidina Abubakar hivyo hivyo, Saidina Umar hivyo hivyo, Saidina Uthman hivyo hivyo, Saidina Ali, mpaka kina wakati wa kina Saidina Umar bin Abdul Aziz. Hapo katikati sasa tulipokuja sisi sasa, tulipokuja kwamba kila mmoja anataka awe na kundi. Walidi awe na kundi lake, we Saidi nawe uwe na kundi lako, mpiga picha nawe na kundi lake. Sasa hivi bwana, msikiti msikiti msikiti, na bora yoyote misikiti safi, lakini yote inagombana. Sitaki kuyasema hayo. Muhimu siku ya Ijumaa tusikilizeni hutuba, sawa sawa, hutokosa haya. Kama haya tuliyosema leo hapa ya kwamba umri ni mfupi, ni siku 21,600. Hebu fanya mimi sasa nina umri wa miaka 57, mimi nilosimama hapa, zimebaki ngapi? Fanya tu 300 mara 3 ongeza 3, ngapi? Ndio tayari tena time yote. Kama gari hapa mimi nilipo, taa ya oili ishawaka, watu wa magari wanajua, wala usibabaike na makoti makoti hapa. Ndio tena kama nasafiri kwenye ndege, Wale watu washasema haya, fungeni mikanda, simamisha kiti, kunja meza yako. Si watu wa ndege wanajua hivyo? Kabla ya kuruka unaambiwa funga mkanda, kunja meza, simamisha kiti sawa sawa, eh? Na wakati wa kushuka hivi mimi nishatangaziwa. Ukitaka ndio hivyo, natoka mbali na kwenda karibu. Ndio ninachotaka kusema. Mchezo wa kujishaua tukajisahau kwamba bado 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 bado, huo uongo ni kujiongopea wenyewe. Mimi jana kutwa nimezika watu kama watatu, vijana vijana, mmoja tu ndo alikuwa mkubwa, Ustadhi Umar akiwa na miaka 73, miaka ameongeza miaka 10 katika ile ya Mtume au 13 tu, akufufuka wa 15. Mwambia njoo, vua mkanda, weka hivi, tungoje. Tumemzika jana. Lakini magharibi tumemzika ndugu yetu Fahadi, tukiswali naye hapa. Hivi Fahadi anafika miaka mingapi? 43. 43 hapo. Tumemzika jana. Tumemswalia Maamuri, tukamzika hapo. Lakini kabla hapo nimemzika kijana mbichi kabisa, ana miaka 22. Mbona mnitizame hapa? Mchezo wa kujishaua tukajiona bado sio mzuri. Ni wakati wa kuntahiz fursa hivi sasa. Kuchukua fursa. Mtume Muhammad anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jitahidi pata matano kabla ya matano. Mimi nitayasahau, nyinyi mtanikumbusha. Sawa sawa, Sheikh Umar. Sio unavaa koti tu, uijue hadithi hii. Vaa koti. La kwanza, shababaka kabla haramika. Nini shababaka? Ujana wako kabla ya uzee wako utumie vizuri. Ujana, hebu vijana tunyoshe mikono juu. Hivyo mimi nimo katika ujana? Mie simo bwana. Vijana nyosha wewe bwana wewe sio kijana. Naye ndugu yangu mmoja anaitwa Muungano, sio kijana. Umekwisha Mursalina. Wewe tena maji ya jioni. Na kuna vitu vingi ukijitizama unajiona kama mimi niko mtu maji ya jioni. Ukiona unakaa chini kwa kuzunguka zunguka hivi ndio unakaa, ujue hiyo maji ya jioni. Ukiona unainuka kama ngamia lazima mikono upige ndio ujue kunkucha. Siku hizi mvi wala sio mvi. Unaweza kuona mvi nyingi bado mtoto, kwa sababu mvi zinakuja kwa mambo mengi, chips chips, stress stress. Saa nyingine wengine watu wanapata mvi zao tangu katika matumbo ya mama yao kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama tu. Akizaliwa na mvi zake, kwa sababu kaanza kukutana na maisha tangu yuko tumboni, vurugu za babake na mamake. Mswalie Mtume Muhammad. Sawa sawa, ndo ujana. Ukijiona una hebu kaa chini Mursana, uone. Huwezi kukaa hivi moja kwa moja. Unaona anavyoinuka, unaona? Inatosha. Ukitumia mikono katika kuinuka, maji ya jioni hayo. Mmenielewa vizuri? Ukiona umekaa dakika 10, umekaa mikaa 6, dakika mara umekaa hivi, mara maji ya jioni hayo. Si umeelewa? Vipi unanyoosha miguu katika kukaa kama hivi? Umekwisha mzee. Umekwisha. Kwa hiyo mwenyewe anasema kusanya matano kabla ya matano. La kwanza, ujana wako kabla ya uzee wako. Hakikisha ujana unautumia vizuri. Na matumizi mazuri ya ujana ni katika nini? Katika kukuongezea kipato cha akhera. Kila siku pata mithawabu katika ujana wako. Sawa sawa. La pili, sihataka kabla sakamika.
Sihataka kabla uzima wako kabla ya ubovu wako, kabla ya ugonjwa wako. Yaani ukijiona uko mzima, umeamka vizuri mzima, ufanyie kazi uzima ule kabla hujaumwa, kwa sababu lazima siku moja utaumwa, na ukiumwa hutoweza kutumika vizuri kama ukiwa mzima. Hilo la ngapi? La pili. La tatu, ghinaka kabla fakarika. Siku ukipata 1000 kabla hujakosa. Si leo umeamka na 500, 1000, 10,000, zitumie hizi vizuri. Nimemsikia Sheikh Mursalina hapa anapiga kelele, watu hamtaki kutoa sadaka, hatuwezi kutoa, inatuuma kweli kweli. Ukitaka umjue Muislamu ukweli wake, mwambie toa fedha kwa ajili ya Uislamu. Hivi mawaidha haya ya Sheikh Mursalina ameudhi hapa. Huyu kila akisimama hela tu. Hapana, ukipata toa, kwa sababu iko siku utakosa. Hilo la tatu. La nne, faraghaka kabla shughulika. Siku ukijikuta uko free, basi siku hii itumie vizuri kuongeza sababu zako kabla siku hujakuwa bize, kwa sababu iko siku unapo ushiki simu na hata ukiongea simu zote nipo kwenye kikao, nipo kwenye kikao. Nitakupigia, nitakupigia. Sasa siku ambayo kutwa hujapigiwa simu, huna shughuli, hii siku sio ya kuichezea. Hakikisha unaitumia katika maisha yako ya baadaye. La mwisho, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kifo chako. Mambo mangapi hayo? Matano. Haya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matano kwa 10. Chukua ya mwanzo matano kabla ya matano mengine ya baadaye. Na niwaambie ndugu zangu, uhai huu ni mfupi sana na una alama zake kuu tatu. Namaliza mawaidha, tufanye dua. Alama ya kwanza ya uhai wetu, wenyewe wanasema mwendo kasi, suratun qida, mwendo tunakwenda kasi sana kwenda makaburi yetu. Na ukitaka kujua kama hilo ni la kweli kwamba tunakwenda haraka, hebu mtu mmoja anyooshe mkono wake pamoja na njaa alokuwa nayo na shida alokuwa nayo, aseme mimi bora nife. Hebu nyoosha mkono kwamba nishaishi sana miaka 50, bora nife. Hebu onyosha mkono, onyosha, kwa sababu mimi nina dua. Kama unataka kufa, nikikufundisha unaisoma, unakufa hapa hapa. Hiyo ninayo miongoni mwa vitu nilivyopewa na mashaka zangu. Sio mnakuja kuniomba dua za hela tu, Sheikh Walidi tufanyie dua ya pesa na nini. Nayo pia dua ya kufa na kupa, unaisoma. Aya, nani anataka? Unataka?
Najinyoosha shehe.
Unajinyoosha. Yaani alafu mistari yake mitatu tu. Unaanza na neno Allahumma, ehe. Yaani kiisoma kwa sauti moja wote hapa.
Usisome.
Nitamke. Umeona?
Hiyo hapana, bado tunaendelea.
Nayo dua hiyo bwana Sheikh Rama, mimi nayo hata kutwali naiogopa tangu siku niliyoandika nikiiona. Maana ukiisoma tu kalu. Mmenielewa? Yaani kwa nini hatutaki kufa? Maanake bado hatujaridhika na siku nyingi alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kila mtu ukiwa mzee, ndio unaogopa zaidi kufa kuliko ukiwa kijana. Na ushahidi tazameni, watoto wa bodaboda wanavyoendesha pikipiki na watu wazima wanavyoendesha pikipiki, nani anaogopa kufa? Yaani vile wanavyoendesha bodaboda wale watoto wale na nyinyi mnavyoendesha zinafanana? Kuonekana kwamba kadiri ukiwa mtu mzima unakuwa na tahadhari ya kufa. Yaani pikipiki yako ina saiti mila 50 huku huku mbele nyuma, yaani unapita pembeni pembeni, lakini tizama wenyewe. Mmeelewa vizuri?
Hata mimi wakati ule nilikuwa na bodaboda wangu mmoja hapa, nikienda katika safari zangu za mihadhara ndio nilikuwa namchukua. Siku hizi kaamia Kipawa, ilikuwa nikialikwa mhadhara, mfano naenda kutoa mawaidha Mbagala, namfuata, bwana, hapa mpaka Mbagala bei gani? Ananitajia, nampa, kisha naambia naendesha mimi, wewe utaka. Hii ndio nakuwa abiria. Wengi mshaniona hiyo, naogopa. Kiki taratibu taratibu mpaka Mbagala, ningoje hapo. Nikirudi naendesha mwenyewe mpaka hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo alama ya kwanza sur'atun qidha. Sur'atu maisha yetu mafupi sana, na dalili yake kila ukiwa mtu mzima unajikuta wewe unaogopa kufa zaidi. Kile kisa alichonihadithia mzee wangu, Mungu amrahamu, Mzee Alhadi, anasema walitoka watu wawili, babu na mjukuu wake. Babu na mjukuu wake wanasafiri safari zile za zamani za maporini maporini, majangwani. Walisafiri mwendo mrefu, wakafika pahala babu akachoka, akamwambia mjukuu, tutafute sehemu tupumzike, tupate kuswali kidogo, tule kisha tulale. Kwa mbali kijana, kwa sababu macho yake anakwenda mbali zaidi, akaliona banda, akaambia babu, pale patakuwa pazuri zaidi, twende tukapumzike pale. Wakaenda fika pale, basi alhamdulillah, wakatawadha, wakaswali, wakala chini ya lile banda. Mwisho sasa babu akamwambia mjukuu, tupumzike kidogo kisha twenzetu. Wakati wanaanza kusinzia, Mungu akaleta upepo, sijui ndio hidaya ile, upepo mkali kidogo ukalitikisa lile banda, kiki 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 kiki. Babu wa kwanza kuamka, vipi? Sasa banda hili make limemtisha. Mtoto akamwambia babu, hiyo si ndio tasbihi yake? Mungu anasema wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu kinamsabihi Mungu ila nyie hamjui tasbihi. Huo upepo na hilo banda ndio vinamwambia Mungu subhanallah hapo. Babu akasema najua, na mie ndio nilokufundisha hiyo aya, ila wasiwasi wangu isije khushui ikazidi likaamua kusujudu na sie tuko humu. Mmenielewa vizuri? Sasa najua kama hiyo ndio tasbihi. Najua bwana, mimi si nimekupeleka mwenye chuoni. Lakini huwa tasbihi ikizidi mtu anapata unyenyekevu, anaamua kufanyaje? Lita sujudu na sie tuko humu, tuondoke hapa. Babu anakuja na hoja nzito ya kukimbia kifo. Sawa. Alama ya pili, ma madha ma yaudu. Ma madha, sehemu iliyopita katika umri wetu hairudi tena. Kila unachokiona kina mwendo na mrejeo, mwendo na, lakini umri ni mwendo tu, hakuna kurudi nyuma. Tizama unavyopata matatizo ukiwa mtu mzima, alafu ukumbuke ulivyopata matatizo yale yalivyokuwa mtoto. Ilikuwa silaha yako moja tu. Huyu hapa nabili wangu huwa akiwa na matatizo, huyu silaha yake moja ni kulia tu, ananchachafya na kilio mpaka anamtekelezea haja zake. Ndio baba unaona sema hebu simama wakuone unavyonitatizaga kilio. Huyu bwana mambo yakiwa mazito ni kulia tu ndani ya nyumba mle mpaka basi anenda kanunue. Sasa leo mimi ndio yanipate matatizo nilie mie. Alikuja mtu mmoja siku hapa ana matatizo. Imamu bwana, mimi nina matatizo. Kabla hajaniambia matatizo yake akaona ngoja niatie mkazo le matatizo kwa kilio. Nikamwambia sasa na mimi nitalia hapa. Na mimi nikilia ndo sibembelezeki, sio utanibembeleza. Nieleze, mtu mzima halii. Muhidini Gurumo alisema ukiona mtu mzima analia ujue si mnaijua ile nyimbo. Haya, mama ma yahudu. Kwa hiyo hii sehemu iliyokwenda hii hairudi tena, hii hatuwezi kurudisha. Maana yake kama tumeichafua mpaka sasa ishachafuka, na kama tumeitengeza vizuri mpaka sasa imetengenea. Sawa. Muhimu wetu Hizi sehemu siku chache zilizobaki hizi, tujitahidi sana tusafishe sehemu tulizozitumia mwisho. Na ya mwisho na namaliza, annahu anfasu ma yamliku al-insan, annahu anfasu ma yamliku al-insan, hakuna kitu chenye value na thamani ya juu kwetu katika tunavyovimiliki zaidi ya umri wetu, zaidi ya sekunde zetu, zaidi ya dakika zetu, zaidi ya masaa yetu. Si nyumba, si almasi, si dhahabu, sio miradi mikubwa mikubwa, sio pesa, sio mifugo, sio mashamba, sio ardhi, sio chochote. Kitu kinachotupa thamani sisi ni wakati wetu. Naongea kama kiongozi hapo. Masala ya kupoteza wakati kwa Muislamu ni haramu. Usipoteze wakati kwamba nipo hapa na buzi buzi na barizi. Wengine wanapenda kusema Kiarabu tena. Niko hapa na tabawal tabawal, ndio anacheza draft huyo. Vipi sasa? Nipo hapa na tabawal tabawal. Wacha kujikojolea kojolea wewe. Kutabawal maana kukojoa kojoa. Sasa mwenyewe anaona ndo anaongea Kiarabu kizuri na tabawal hapa. Hakuna kupoteza muda. Cheza cheza draft, cheza cheza keram, kukaa maskani tu huna, hakuna vya kufanya, ni vingi vinavyokutaka wewe ufanye kuliko muda aliokupa. Watu wa sheria wanakwambia alwajibatu aktharu minal awqati, alwajibatu aktharu minal awqati, majukumu ni mengi kuliko umri tuliokuwa nao. Ukikosa hili lipo tu la kufanya. Watu wa mantiki wanasema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha, muda hauna vacuum, hauna vacuum muda. Tafuta vya kufanya, viko vingi, hata kwa kutaka ushauri kwa watu. Lakini sisi tuna jambo moja, kwa sababu mtu ndio umekosa kazi.
Kuna jamaa anakimbilia hospitali.
Kuna mtu ana gari CCP 983, hii ni Alphard nyeusi. Haya, iko barabarani sana. Kuna watu wanataka kutoka, wana haraka. Hayo ndio mambo yangu nitakuyasema leo. Umri wetu ni nini? Ni mfupi sana, tuutumie vizuri. Na njia nzuri ni kama hiyo tulimuona Abu Dharr hapa juu, tumehadithiwa yeye kakutwa akiwa na umri wa miaka 80 si miaka 100, anapanda mti ambao ili ukue ule mti unataka muda mrefu. Wakamcheka vijana wa kisasa, mzee una akili we, baada ya kupanda nyanya ule kesho unapanda mnazi. Jawabu lake akasema ilipandwa tukala, na mimi nawapandia wenzangu wapate kula. Mungu atujalie kila la kheri, tuelekeze nyoyo zetu kwake. Sasa tumuombe Mungu, na wote tunaoondoka sasa hapa ndo muhimu. Sasa kaa chini tuombe dua kwa pamoja. Leo ni Ijumaa bwana, leo ni Ijumaa. Nilisema wiki iliyopita usiondoke bila kumwomba Mwenyezi Mungu katika jumu'il khair, mkusanyiko kama hivi. Tunabebana kwa nia zetu. Sasa tusomeni alhamdu, aya kursiyu, alam nashrah na zile sura tatu, kisha tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tutasoma Ikhlas tatu kwa ajili ya marehemu zetu wote, akiwemo ndugu yetu Fahdi ambaye tumemzika jana. Sawa sawa, tutakitimisha kwa pamoja na wengine wote waliokufa dunia nzima, Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim.
wa sahbihi
Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad
wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad
wa alihi. Salat abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u. Wa man alladhi adu wa atif bismihi in kana falluka al fakhiri yumna'u. Asha lijudika an tuqannita asiyan, al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Idul qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Wa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina.
Ya man ilayhi marji'u.
Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina
ya man ilayhi marji'u.
Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi wa mushaffi'un.
ya man ilayhi
Allahumma ya sarikha mustasrakhin wa ya ghiyatha almustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alayna kulla asir wa taysiru kulli asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir bi rahmatika arhamar rahimin.
Allahumma inna nas'aluka kama amartana wastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wama an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqati ajma'in wa qul lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'na min al-Qur'anil azim. Allahumma dhalika thawabi mithla dhalika ila hadrati Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam thumma ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'alha fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'alha fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar, khususan akhina al-mukarram al-Fahd. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi fadlik. Subhana rabbil izzati amma yasifun